Karibu tena mtazamaji. Na kiongozi wa chama cha KANU na kaunti ya Baringo anamtaka mwenyekiti wao Bwana Gideon Moi kujiunga na Kenya Kwanza, wakisema wangependa seneta huyo wa kale wa Baringo kurekebisha uhusiano wake na rais mteule Bwana William Ruto.
Kauli hiyo inafuata hatua ya mwandani wa Moi, mbunge mteule wa Tiaty William Kamket, kujiunga na Kenya Kwanza wiki iliyopita.
Na kama Bridget Ngana anavyotuarifu sasa, ni mara ya kwanza pia familia ya hayati Rais Moi imeshindwa kupata nafasi yoyote serikalini baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Kwa mara ya kwanza tangu kuasisiwa kwa chama cha KANU, familia ya hayati Rais Daniel Moi imekosa kufaulu uchaguzini na hata kukosa nafasi serikalini baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Uchaguzi wa Agosti 9 na 29 uliing'oa mamlakani familia hii iliyotambulika tangu uhuru wa miaka ya 60, mbali na kukisukuma nje ya vyama vikuu chama cha baba na mama, yaani KANU. Na sasa wanawe hayati Rais Daniel Moi, Gideon na Raymond Moi, wameachwa nje ya mamlaka, huku ndugu yao wa kisiasa Rais mteule William Ruto aliyepewa msingi na baba yao akitarajiwa kuunda serikali yake baada ya mahakama ya upeo kuidhinisha ushindi wake. Aidha, mambo yalienda kombo nyumbani kwa hayati Rais Moi Baringo baada ya Gideon kushindwa kutetea useneta, huku kakake Raymond akizidiwa nguvu katika kinyang'anyiro cha ubunge wa Rongai. Sasa viongozi wa KANU kaunti ya Baringo wanasema kuna haja ya handisheki kati ya Rais mteule William Ruto na Gideon Moi, licha ya kuwa Ruto alidokeza kwamba hana nia ya kufanya handisheki yoyote.
Sisi tulikuwa kwa ile Azimio, lakini saa hii ajenda ya serikali lazima tuunge mkono, na kwa hivyo tunawaomba waje tuungane pamoja ili Kenya isonge mbele.
Wewe usikae msituni, ingia mahali serikali iko. Sisi tunataka tukuone ndani ya hii serikali, uungane na ndugu yako Ruto. Ruto hawezi kataa Gideon, wamelelewa pamoja, wamekuwa kwa chama cha KANU pamoja. Kwa hivyo hawezi kumkataa, wataweza kwenda pamoja na baadaye hii serikali, nani anajua, baada ya mwaka 10 ambayo sijazo, labda hata Gideon mwenyewe ndio ataweza kuwa fronted na Ruto kwa urais.
Ushawishi huu umekuja baada ya mbunge na mwandani wa Gideon, mbunge wa Tiaty William Kamket, kukutana na rais mteule wiki iliyopita na kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza. Chama cha KANU kikijivunia wabunge wateule watano: Naisula Lesuuda wa Samburu Magharibi, William Kamket wa Tiaty, Jackson Lentiojoni wa Samburu Mashariki, Julius Sunkuli wa Kilgoris na Wario Adhe wa Horr Kaskazini. Eneo la Tiaty ni ngome yake Gideon Moi na limekuwa likimpinga rais mteule William Ruto katika chaguzi zilizopita. Je, kubadilika kwa msimamo wa Kamket kunaashiria mwelekeo mpya kwa eneo hilo?
Nataka nimweleze chairman wetu Gideon Moi kwamba akuje ndani ya serikali ili kazi iende sambamba.
Wachanganuzi wa siasa eneo la Bonde la Ufa wanasema kuwa huenda rais mteule William Ruto ataijumulisha familia ya Moi serikalini hata kwa njia za kibiashara kutokana na umaarufu wa familia hiyo, hasa kwa mchango wa hayati Mzee Moi katika safari ya rais mteule kisiasa. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
So good. Yeah.